Supermarket.
Supermarket. Tushazoea supermarket tu la kununua vyakula, umeona eh?
Imenivutia. Kwa supermarket ya maviwanja mwenzangu.
Maana mtu habari ndio hiyo.
Bari ndio
Nyie
Yaani
hiyo.
bwerere.
ukifika kama unajua supermarket ukifika, yaani kwanza unafanya ile window shopping.
Ehe.
Ndio.
Ndio.
Wazunguka wajiangalizia kwenye zile shelf.
Ehe,
Ndio.
Nini unahitaji kwa bei elekezi
unataji
Unayoitaka, ehe.
na kulingana na uwezo wako.
wako.
Ndio, umesema vizuri, sio unayoitaka, bei elekezi kulingana na uwezo wako.
Bei elekezi kulingana na uwezo wako.
Pale
Kwa
Safi sana.
haubagain.
sababu pale kila bidhaa inawekewa bei yake.
Ina ehe.
Sasa wewe unajiangalia, ngoja niachane na hizi za kutoka Tunduru, ngoja niende hizi.
Ndio.
Anaangalia, ehe, hizi sasa hapa hizi zinanifaa.
Tunduma.
Sijui unanielewa vizuri.
Safi sana.
Hiyo ndio raha ya kuingia supermarket.
Safi sana. Yeah.
Sasa kubwa ambalo tutakwenda kuzungumza naye ni kuhusiana na vitu vya kuzingatia unapotaka kununua kiwanja chako.
Mada kuntu, mada ya moto. Yaani vitu vya kuzingatia unapotaka kununua kiwanja.
Naam.
Kiwanja.
Kiwanja.
Safi sana. I like it.
Yes, mimi naitwa Yusta Msowoya la Super Presenter, somo mwenye mwili wake, jitu la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti.
We.
Unanipata pale Instagram Yusta Msowoya la Super Presenter, Facebook follow page yangu Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake. Shoga, umependeza, umegwaduka.
Jamani, kawaida yangu.
Yaani leo umenoga, jana ulikuwa umelala. Kawaida.
Jana nimekuja kazini macho yamevimba.
Hii shoga macho yamevimba.
Si hata ndoto zake zilikuwa za kulalalala tu.
Jamani, hivi jana nilikuwa wapi?
Jana na msikilizaji, ngoja nikupe siri.
Niliamkia wapi?
Jana dada alisinzia hapa.
Nililala, niliupiga dakika 15.
Hey!
Naota niko klabu na kumbe niko na kibukta.
Klabu eti asubuhi kava kibukta.
Ndio, wakati nipo mezani kazini.
Nyie. Shoga leo umeamka, umegwaduka, umpendeza, ni uso
Hapana, sio kweli. Thank you.
Nilikuwa namwambia ni kama anaenda zake BOT.
umechangamka.
Mwenzangu anambia, shoga vipi leo ka BOT?
Na kwa tumeng'ara kwa kweli.
Nikasema Nikamwambia jamani tunapokea mkurugenzi mpya.
Habari ndio hiyo.
Kaka Emily ale anacheka.
Manake wewe pia unataka kumkaribisha mkurugenzi kimkurugenzi.
Umeona?
Uko vizuri.
Bwana ajisikie kwamba yuko sehemu salama. Mimi naitwa Rita Chualo.
Naam.
Namwambia tu msikilizaji akae tayari kwa kusikiza, kwa sababu kuna watu wengi sana wameingia chuo sio cha kiume sio cha kike.
Ndio hivyo hivyo.
Mambo ya kununua wa kiume kama wa kike.
Kama wa kike kaingia cha kiume, kama wa kiume kaingia cha kike.
Yaani kwa kweli roho inauma sana, umeshatoa pesa yako ndio unaenda eneo ulilonunua unakuta kuna dimbwi la maji yamejaa.
Nyie.
Na sasa nimenunua swimming pool mimi.
Au nimenunua mto kuna mto unaitwa Galagasi.
Ndi
Malagarasi.
Malagarasi.
balagalasi. Ndio hivyo.
Aya. Na msikilizaji, ni wakati wa ongeza bando saa 4 na dakika 29 kama ilivyo kawaida. Karibu sana, na kama ambavyo tumesema pale mwanzo kwamba tupo na Emilian Rwejuna, huyu ni mkurugenzi kutoka Viwanja Tanzania Supermarket, na kubwa ambalo tunakwenda kujadili naye ni vigezo vya kuzingatia unapotaka kununua kiwanja chako.
Kiwanja
Tuelekee kwa mkurugenzi Emilian Rwejuna. Karibu sana kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio. Yes. Na kama ambavyo tumesema kwamba kubwa ambalo tunatamani kulisikia kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mdau wa masuala ya viwanja na tunaamini unafahamu vingi, ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuzingatia anapotaka kununua kiwanja? Karibu sana, iwe ni cha makazi, iwe ni
Cha
cha biashara.
cha biashara, shughuli za uwekezaji, naam, nini ambacho anatakiwa azingatie?
biashara au kujenga ofisi.
Karibu sana.
Nawashukuru sana na nimependa mlivyokuwa na mzuka mkubwa, full mzuka. Na mada ya leo kwa kweli nimeipenda hata mimi.
Wow.
Karibu sana, karibu.
Nimeipenda kwa sababu ni mada muhimu sana kwa Watanzania kuielewa.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu wengi wameumia hapa. Viko vigezo vingi sana na mara nyingi napenda kuvitenganisha katika makundi mawili. Kuna unaponunua kiwanja cha makazi na makazi ya kujenga nyumba ya wewe kuishi. Lakini pia kama mlivyosema, upande mwingine ni kununua viwanja kwa ajili ya biashara au uwekezaji.
Ndio.
Sasa zote mbili options, kitu cha kwanza cha kuzingatia, nani anayekuuzia? Credibility. Huyo mtu kama ni kampuni au mtu binafsi, lazima uhakikishe kwamba huyu mtu ana sifa na uwezo wa kuchukua nafasi ya kuwa ndo msupplier wako wa hiyo huduma. Huyo ndo atakupa elimu inayostahili, huyo atakaye kuongoza, ndiye atakufanikisha ufanikishe ile zoezi vizuri. La pili, ukishafanikiwa kupata mtu ambao una uhakika naye, lazima uzingatie convenience. Hata kwa Kiswahili si convenience tutahitaji urahisi wa kwenda na kurudi, hasa sehemu yako ya kazi.
Kwa sababu hapa ndo maisha yako.
Mm.
Sawa sawa.
Hii ndo maisha yako ya kila siku. Unaamka asubuhi, unakwenda kazini na kurudi. Ukikosea sehemu ya convenience, ukanunua eneo ambalo liko sehemu ambayo sio convenience au ni mbali kwenda na kurudi kazini, hiyo inaweza kukusababishia changamoto nyingi sana katika career yako kuanzia siku hiyo. Gharama za maisha zitaongezeka kwa sababu ya umbali kwenda na kurudi, uchovu utaongezeka kwa sababu ya kutumia muda mwingi barabarani. Ndio maana unakuta watu wengine wanaamka alfajiri sana, anaendesha gari labda saa 11 anaingia mjini ili kuwahi parking na kukwepa foleni. Na
Mm.
Ndio.
akiingia mjini anakaa kwenye gari analala, ana set alarm. Alafu anakuja kuamka saa 2 au saa 1:30 kuingia ofisini. Lakini hata kurudi jioni unakuta foleni ni kubwa. Kwa hiyo mtu unakuta hapa kuna changamoto nyingi ambazo zinaingilia mpaka kwenye mambo ya mahusiano ya kifamilia.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu akirudi pia lazima atakuwa
Mm.
Mwenzi wako mnakuwa mna muda kukaa pamoja kuzungumza, watoto hamuwaoni sana sana, utaona watoto Jumamosi au Jumapili, siku ambazo uko nyumbani.
amechoka.
Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana, ndio maana kuna baadhi ya watu mnakuta wenyewe wanaishi karibu sana na maeneo ya kazi. Kawaida kama kila kitu kinaenda vizuri, hutakiwi kuishi zaidi ya kilomita 15 25 ya sehemu yako ya kazini. Ukizidisha hapo ujue consequences zake ni kubwa, ikiwepo gharama, muda na kuchoka na magonjwa mengine yanajitokeza kwa sababu ya stress tunazozipata namna hiyo.
Ndio.
Kumbuka unapochelewa sehemu, hata ile tension unaweza kuijenga kwenye mwili wako, kuogopa nini, inakupelekea kuta unakuwa na changamoto za kiafya. Lingine ambalo ni muhimu sana ni aina za majirani. Wengi wananunua viwanja, lakini nako aina za majirani ni kigezo cha kuzingatia sana. Sasa utajuaje?
Ndio.
Sasa wewe ndo wa kwanza kununua.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana nasema anayekuuzia, je, anauelewa wa kukuongoza?
Sawa sawa.
Mm.
Tunaona dalili za majirani kutoka kuja hapa ni watu wa aina gani, au ni majirani gani wako hapa. Watoto wako asilimia kubwa wewe ushindi nyumbani, au wazazi hatushindi nyumbani, tunashinda kazini.
Ndio.
Hata watoto wakienda shuleni, wakirudi nyumbani, nafasi kubwa ya watoto wanajifunza kwa kuiga,
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
wana adapt. Kwa hiyo mtoto huwezi kumfungia ndani, hata kama una bungalow nzuri kweli, huwezi kumfungia ndani.
Ni kweli.
Ukimfungia ndani, mtoto wako atakuja kudevelop behavior za ajabu ajabu.
Sawa sawa.
Kwa lazima umwache acheze na nature pia. Sasa akitoka nje ndo anakutana na watoto wana ndoano, mtoto ana manati, mtoto ana ulimbo, si ndio?
Nyie.
Kwa hiyo unarudi nyumbani unakuta mtoto wako ameficha manati, mtoto wako anaficha ndoano.
Mm.
Alafu utaanza kuna wewe kuanza kudevelop tena kona ya kuficha viboko sasa. Ili wewe mnachapana naye akutoroke na nini na nini. Kwa hiyo unakuta tayari watoto washapinda kwa sababu ya watoto
Eh, eh.
Mazingira.
wanaocheza nao.
Nyie.
Ndio.
Lakini pia hata majirani, tabia zingine. Majirani wengine, maneno wanayotumia, staili za maisha wanaoishi yana impact kubwa kwenye na nyinyi mnaoishi.
Ni kweli.
Watu unaozungukwa nao ndo wanakuinfluence kuwa hivyo.
Sawa sawa.
Kuna kaa sehemu, kuna baa, kuna kelele usiku, kuna vibaka, kuna nini.
Mm.
Yani tafantani.
Hivi vyote ni vigezo ambavyo ukishanunua kiwanja ukikaa tayari ushakubaliana navyo, unaanza kupambana navyo.
Ndio.
Kama umepanga unaweza ukashtuka ukahama, lakini kama ushanunua ukajenga,
Ukama ni kweli.
Ndio basi tena.
lazima ulizingatie hilo.
Imeisha hiyo.
Mm.
Lakini tunarudi upande mzuri kwamba ukiona majirani mazuri, basi na wewe watoto wako watajifunza mambo mema na wewe utakuwa na mahusiano mema. Hata thamani ya nyumba yako zitazidi kupanda thamani kwa sababu ya aina ya majirani.
Ndio.
Mm.
Lingine naweza kuongelea kwenye upande huu ni aina ya huduma.
Mm.
Tunasemaga social services, huduma za kijamii,
Za kijamii.
Mm.
maji, umeme, barabara, hospitali, shule, ulinzi, polisi. Ukienda kununua kiwanja kwa kutozingatia uwepo wa hizi huduma, hata kama umenunua bei rahisi, hujue hizi ni liabilities, utazibeba utake usitake.
Mm.
Aidha utachimba kisima ambacho hakikuwepo kwenye bei ya kununulia kiwanja, au utavuta nguzo za umeme.
Mm. Ndio.
TANESCO atakwambia labda tunakupa nguzo moja au mbili ndio free, lakini zikizidi hapo unachangia.
Mm. Sawa sawa.
Au barabara ndio unasikia mara huko kwenye kamati ya kujenga barabara, mara karavati limefunguka, mara nini. Na hizo zote ni gharama unaendelea kutopa
Mm.
Yes.
kwenye kosti ya kiwanja chako. Kwa hiyo ukikuta hivi vitu havipo, usifikiri kwamba umenunua kiwanja cha bei rahisi, isipokuwa umeahirisha kuvilipia kwa sasa.
Ila baadaye.
Utakuwa unavilipa miaka 3, 4, 5, 10, 15, utakuwa unalipia maisha yako yote.
Baadaye itakukosti baadaye.
Yaani hapo ndo ule msemo cheap is expensive.
Exactly.
Ndio.
Mm.
Na kingine ambacho unakiangalia ni fursa za baadaye. Sasa ndo narudi pale pale, anayekuuzia anayajua yote hayo.
Sawa sawa.
Fursa za baadaye, wao wanaouza wanajua, wanaweza kuambia hapa inataka kujengwa barabara, au kunataka kujengwa viwanda, inataka kujengwa chuo, inataka kujengwa. Kwa hivyo vyote ukishavijua unaweza ukanunua na usiamie na ukasubiri vije, au ukakaa, lakini unajua vikija Itakuwa ni
Mm.
Umetajirika.
benefits kwenye thamani ya maisha yangu, labda barabara mwendo kasi zinakuja nini na nini, lazima uvizingatie hivi. Na la mwisho ni bei, si ndio? Sasa katika haya tulio wengi tunaanza na la mwisho,
La bei kabisa.
Kabisa. Kiwanja kinauzwa 100,000.
tunaanza natafuta kiwanja cha milioni 5, kiwanja cha 200,000, na watu wengi wanauza viwanja hivi vya bei rahisi, 200,000, 300,000.
Ndio.
Sasa ukishatangaza hizo bei rahisi, watu wanakuja,
Kama wote.
Kwa wingi tu.
lakini hawajui kwamba wametiwa kwenye mtego ambao tayari washanasa. Huyu atachukua 300,000 zake, 400,000 zake, lakini kuanzia hapo wewe ndo unaanza kulipa zile gharama ulizoziepuka kidogo kidogo mpaka maisha yako yote.
Yote.
Kwa hiyo tunaongelea upande wa nyumba, kiwanja unanunua kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya kuishi na kuwa unakwenda na kurudi kazini.
Good.
Hiyo ni muhimu sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Tukija kwenye upande wa biashara.
Biashara.
Naam.
Now, sasa Watanzania wengi kwenye upande wa biashara, Watanzania wengi wanafikiri ardhi ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya kuishi. Na maana wengi ukimaliza shule au ukianza kazi tu, ukinunua kiwanja cha kwanza huwezi kununua kingine. Kwa sababu lengo ni kuwa na sehemu ya kukaa. Wengi tunaogopa kulipa kodi.
Ya kuishi.
Yaani kodi, mtu analipa kodi athaminiki mjini. Lakini wenzetu huko nchi zingine kupanga ni sifa. Na inakupa freedom ya kupata mambo mengi, exposure nini na nini. Lakini ukija kwenye biashara huku kuna sababu nyingi za kununua ardhi. Sio lazima ununue kwa ajili ya kufungua kiwanda. Unaweza ukanunua kama tunasema kwa Kiingereza tunasema speculators. Unaona huku baadaye kutakuwaje? Si ndio? Leo labda unasikia kuna mradi wa kujenga bandari Bagamoyo.
Naam.
Sasa unataka ununue sasa hivi ili bandari ikiwepo uuze.
Sawa sawa.
Good.
Na wako wanaojua, lakini asilimia kubwa wanaojua ni wauzaji.
Ndio. Ni kweli.
Anakuambia kuna plani hii, kuna mradi huu, leo utaambiwa labda Kigamboni kuna project kujenga barabara za lami. Sasa Watanzania wengi hawajui, zikishaanza kuwekwa barabara za lami ndio wanakwenda, wanakuta bei zishapanda.
Ndio. Ndio.
Kienda viwanja vimepanda.
Mchapanda, yeah.
Si ndio? Sasa kwa mfano kwa sasa hivi kipindi ambacho viwanja sasa hivi kwa asilimia kubwa watu wanalipa kwa awamu. Si ndio?
Ndio.
Hapa ndo nawashauri wa Tanzania wengi. Hatuwezi kuwa na milioni 10 kununua kiwanja. Lakini tunaogopa kulipia kiwanja mwaka mzima. Nunua, lipa taratibu. Baada ya miaka miwili kile kiwanja thamani yake ni kubwa kuliko hata zile ungeweka benki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Benki hawezi kukupeleka, hawezi kuambia leta milioni 10 kwa vipande vipande. Si ndio? Alafu tukupe interest kwa mwaka ya milioni 10. Watakupa kulingana na kipande kipande ulichokiweka.
Sawa.
Huku ukinunua kidogo kidogo, ukifika mwisho wa mwaka thamani yako ni milioni 10.
Inapanda.
Na wakati unaanza kununua kiwanja kilo milioni 10, unakuja kumaliza mwaka labda ni milioni 12, 13. Kwa hiyo minimum value unaweza kuipata kwenye kununua viwanja ni 20%. Minimum kwa mwaka lazima upate 20%, lakini unaweza kupata 40%, 50% mpaka 100% unapata.
Ndio.
Ni eneo ambalo tena wakuwa na washauri, hata kuna watu wanaanzisha makundi wanachangia na hela na washauri, tukikaa nao tukiwafundisha jinsi ya kuwekeza hizo hela zao zikapata faida zaidi. Lakini wako wanaonunua labda wanataka kufungua biashara, viwanda, huku lazima uzingatie vigezo kwamba anayekuuzia kwanza yeye mwenyewe ana ufahamu huo. Kwa sababu ukija kwangu mimi nitakwambia kwanza taasisi za serikali ambao regulators umewazingatia. Leo unataka kuanzisha kiwanda cha kutengeneza bidhaa za kemikali au plastiki. Unauziwa sehemu ambayo ni makazi. Unakwenda kuomba leseni tu, NEMC anakwambia hapo hii ni
Kibali.
Viwanja vya makazi.
bidhaa, ni pollution, ni hatarishi bidhaa yako.
Sawa sawa.
Unamuuzia nani wakati ushakinunua? Umeona? Kwa hiyo inabidi uanze upya. Unanunua sehemu kiwanja, una malori labda yanayoleta bidhaa zako ni mafuso, ni masemitrela. Kuna kanjia kadogo tu hivi. Uliza akija anapita wapi? Wewe itabidi uchonge barabara upya, ujaze kifuso. Kwa hiyo hizi ni gharama ambazo watu anakuwa hazioni. Kwa hiyo lazima uzingatie lengo la biashara zako, lazima uzijue vizuri, uzingatie wale regulators wote kwamba je, huku nikipeleka hii biashara watakuruhusu?
Ndio.
Labda unataka kuanzisha biashara ya kuranda mbao, unakwenda kwenye sehemu za makazi. Kesho kikao kinakaa cha serikali za mitaa kinakwambia unapiga kelele, unaleta mavumbi hapa, utafunga.
Kama Tegeta kule.
Si ndio? Kule kama Tegeta kule, si ndio?
He, jamani, huku mambao huku watu wanaishi tafurantime.
Yeah. Alafu kingine ni fursa za baadaye, lazima uzingatie fursa za baadaye.
Sawa sawa.
Serikali inasaidia kuleta fursa nyingi, labda mfumo wa gesi, mkonga wa intaneti, barabara, ujenzi wa barabara, vyote hivi lazima uvizingatie. Kwa hiyo ukienda kwa anayeuza anayejua atakwambia huku serikali na plani hii na mpango hii ya kuja. Lakini ukienda kichwa kichwa, unaweza ukanunua sehemu mpaka unastaafu kiwanda chako, hata Serikali haijaleta barabara, haijaleta mfumo wa umeme.
Ndio. Do.
Sasa unahitaji labda umeme mkubwa, unaenda sehemu hapo serikali ina mpango wa kuleta umeme,
Shughuli.
Bwana.
ukiwagusa TANESCO watakuletea bili, na wewe ushanunua kiwanja ushajenga, utakataa umeme utaleta.
Ndio.
Hapana.
Hakuna mfumo wa gesi, maji yako ya kuaminika. Kwa hiyo zote ni vitu ambavyo mnaponunua kwa ajili ya viwanda uzingatie. Lakini na kingine, convenience ya kupeleka bidhaa zako sokoni.
Sawa sawa.
Wafanyakazi ndio. Ukinunua sehemu ambapo hata wafanyakazi wako sio rahisi kwenda na kurudi, utakuwa na stress ya wafanyakazi.
Ni kweli.
Wanachelewa kuja kazini, wanafanya kazi miezi 6, anagundua huku ni mbali,
Ndio.
Wanaacha yeye.
anaacha. Kwa hiyo utakuta HR department yako imekuwa kama mpira wa kona, kila siku kuhaya, kupoteza, kuhaya, kupoteza.
Mwenzangu.
Kwa hiyo hii ina consequence, na unapoajiri mfanyakazi anapomaliza probation unategemea awe productive.
Ndio.
Sasa akimaliza probation anakuambia siwezi kuendelea, unaanza upya.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kiwanda kitakufa tu.
Kweli.
Na mwisho, bei. Mimi bei waga ni kitu cha mwisho.
Sawa sawa.
Ila kama ukitaka kununua kwa bei, nitakukaution. Usinunue kiwanja kwa sababu ya bei, sababu unaweza ukanunua liabilities kubwa zaidi kuliko ukinunua kwa kutanguliza kuangazia bei, si ndio?
Kiwanja kwa kuangalia bei.
Siku zote anayeanza na bei anafanya kosa kubwa sana kwenye kununua kiwanja.
Sawa.
Yaani hiyo na hiyo naona kama ni topic.
Yani hiyo mimi nimwambie tu mkurugenzi kwamba yani tutatafutia siku yake maalum.
Tuitafutie tu siku. Mm.
Yani tuiweke yani yenyewe yenyewe. Na msikilizaji, tukwambie huyo ni mkurugenzi kutoka Viwanja Tanzania Supermarket, Emilian Rwejuna.
Ndio.
Amezungumza vitu vizuri na vingi na vya msingi. Kama ulikuwa uviangalii hivyo, embu funguka alafu angalia pia.
Mm.
Yani wewe angalia tu baadaye, yani kachunguze, rudi tena kule site uliponunua kiwanja, alafu kachunguze hivyo vitu ambavyo amesema vipo, je vipo au ndio baadaye utagaramika.
Mm.
Mwisho wa siku unakuta kwamba kama ulinunua kiwanja milioni 2, mwisho wa siku unajikuta kwamba kile kiwanja umenunua kwa milioni 20 kutokana na zile gharama ambazo umelipia.
Kwa kweli. Kwa
Ni Rwejuna kuhusiana na Viwanja Tanzania Supermarket. Msikilizaji ambaye ameichagua EastAfricaRadio muda huu anasikiliza Mamamia, anaposikia Viwanja Tanzania Supermarket
supermarket.
Supermarket.
ni nini? Ni supermarket ya namna gani? Supermarket ambayo bwana akija pale akitaka kuku wa nyama tu peke yake atapata. Akitaka maharage yaliyochemshwa tayari, akitaka makande yale ambayo yako packed, anapata.
Nyie.
Hii Viwanja Tanzania Supermarket.
Kwanza mimi Yusta nataka kujua hii idea ya
Yes.
Haida kwa kweli.
supermarket. Yaani kwa nini uliita hivyo? Karibu mkurugenzi.
Nafurahi mnavyoifurahia Viwanja Tanzania Supermarket.
Supermarket.
Ina ladha.
Naam.
Ina ladha kweli kweli. Binadamu yeyote anapenda convenience.
Naam.
Sisi Viwanja Tanzania tunaamini tunahitaji huduma kwa pande zote mbili za Watanzania. Tunaongelea wanunuaji wa viwanja na wauzaji wa viwanja. Nafikiri mnaona supermarket zote zilivyo. Ukienda ni convenience, unachagua unachokitaka.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na wenzetu wamefikia hatua kwamba ukiingia supermarket unapokelewa na watu wanakupa taarifa. Sio ukiingia tu uanze kuzurura we mpaka umalize muda.
Mwenzangu.
Yani.
Mwanzo mwisho.
Unapokelewa mtu anakusikiliza unataka nini, anakupa elimu. Sasa ndio hiyo, ukija kwetu sisi kama unatafuta kiwanja ndio utapata hizo huduma zote.
Safi, safi sana.
Asante.
Okay.
Kwanza utapewa elimu ya vitu vya kuzingatia.
Sawa sawa.
Na wakati huo unapewa hiyo elimu, utakuwa umekaa sehemu, labda umepewa soda, juisi,
Tafadhali.
Haiwezekani, haiwezekani.
chai, unapewa hiyo huduma.
Sisi tuje lini huko?
Karibu muda wote.
Leo naona leo.
Alafu utaonyeshwa fursa za viwanja zilizopo.
Naam.
Okay.
Tuna viwanja vingi sana, vingi mno, na ni maeneo mengi sana. Nilionyesha hapa kwenye
Nimeona hapa.
Hebu tutajie.
kipeperushi hapa. Tuko kwa mfano ukienda kama eneo kama wilaya ya Kigamboni, viwanja viko Geza Ulole, Mwongozo, Dege kule, Mwembe Mdogo, Ngobanya, Kimbiji, Puna, Kimbiji Beach kule,
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
tunasema Bamba Beach, Tundwi Songani.
Mm.
Hayo yote ni maeneo ya viwanja ambayo unaweza ukakutana nayo sehemu moja tu katika wilaya moja ukiwa kwetu.
Ndio.
Lakini ukienda maeneo mengine kama kuelekea Bagamoyo huko utakuta viwanja Vikawe, Kerege, Kitopeni, Bagamoyo, Bunju, kote huko utapata huduma ya viwanja.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kuelekea Kibaha huko utakuta Kiluvya, Visiga, Zegereni, kwa Matiasi, kote huko.
Mm.
Wow.
Lakini kuna viwanja maalum tu, wengi wanapenda viwanja vyenye upepo wa bahari, upepo mwanana,
Ndio.
Ndio,
Ya beach eh?
viwanja vya bichi.
Punguza gharama mafeni na AC.
Kuna viwanja kama Geza Ulole Beach, Kimbiji Beach, Buyuni Beach, Yale Yale Puna Beach. Lakini haya maeneo yote haya mengine ni kama tunasema unataka kiwanja Goba, unataka kiwanja Mbweni, unataka kiwanja Madale.
Hivi Goba bado viwanja vinapatikana kweli?
Vipo na nitawaelezea jinsi ya kupata viwanja kwenye maeneo kama hayo.
Eh? Good.
Mabwe Pande, Bunju, Boko, Mbopo, Sarasara, Mivumoni, Mbezi Beach, si ndio? Sasa haya yote wengi kwa Tanzania ilivyo wanayapata kwa kutoka na kuzurura. Yaani unatoka na gari unatembea we, unaambiwa kibao kimeandikwa viwanja vipo, ukipiga simu ni dalali anakuja paa anakulisha taarifa alizonazo kulingana na uwezo wake, na ukiweza kununua umenunua, ukitapeliwa umetapeliwa, si ndio?
Ndio. Kakuingiza kichaka hiki, umetokea kichaka hiki.
Sasa sisi ukija haya yote utapewa taarifa za hizi options na utaziona ukiwa ofisini.
Sawa sawa.
Yaani sisi utakaa pale pale wakati unapata kiburudisho chako, sijui soda, chai, tutakupa skrini kubwa pale, utakuwa unaonyeshwa kupitia internet.
Pewa na elimu. Oh. Nimependa, nimeona viwanja vya hoteli, shule, sijui vyuo, petrol
Yeah.
Viwanda.
station, majengo, biashara, housing, viwanda.
Yes.
Nimependa sana.
Kwa maana ni kwamba mtu akiingia sisi kwetu hana haja tena kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu taarifa
Ndio.
Namaliza kila kitu.
atakazozipata zinatosha kumwambia chagua hapa. Sasa baada ya kuonyeshwa hizi option zote, tunakusave vitu vingi.
Good.
Hii yote tutaifanya presentation ukiwa ofisini, alafu tutapunguza maeneo kulingana na ulivyochagua. Sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuambia twende Bagamoyo, kesho twende Kibaha, kesho kutwa twende Kigamboni, kesho kutwa twende Mbweni.
Sawa sawa.
Baada ya kujadili hivi vigezo, na wengi wanapokuja sisi, kama nilivyosema, Watanzania wengi wanakuja wanatafuta kiwanja cha shilingi fulani.
Ndio.
Sasa sisi tunamwambia hapana, tuanze kwenye vigezo. Wewe unafanya kazi wapi? Kwa nini unataka kununua huku?
Okay.
Ujirani zako unataka wa aina gani? Mfumo wa barabara, shule, wewe ni muumini wa kanisa au dini gani? Vyote hivi tunakushauri kwamba kwa vigezo hivi maeneo haya ndio utavipata kwa urahisi.
Sawa. Ndio yatakufaa.
Yatakufaa.
Mimi hata kama yani.
Yaani najua kama nakuja hospitali vile umekuja kunitibu.
Sasa
Kabisa.
Naonana na Dr. Emilian.
mwingine anaweza akaja pale kwetu labda ana budget labda ya milioni 15 labda anataka kiwanja. Sio hela nyingi ndogo, ni hela nyingi.
Mm.
Parefu.
Lakini baada ya kutengeneza vigezo, huyu anafiti anunue sehemu ya kiwanja cha milioni 30. Ndio.
Baada ya kumpa vigezo vile na kumuuliza.
Yes. Sasa unakuja kumuelimisha. Yes, naweza nikakupa kiwanja cha milioni 15, lakini miaka 5 ijayo utakuwa umelipa milioni 20 nyingine.
Sawa sawa.
Kuanzia gharama za kujenga barabara, kuanza usumbufu wa kwenda na kurudi kazini, maji, hata vibaka watakuja kuchukua kidogo cha kwao.
Maji, umeme,
Sasa zote hizi nikikuelimisha, ukirudi nyumbani ukikaa ukatafakari, labda ukashauriana na mwenzako, unasema bora tuchukue cha milioni 20, tumesave vitu vingi.
Vingi.
Lakini hata ukijenga pale, thamani ya pale inapanda haraka, hata kama ni benki wanataka kukopesha, unaweza kuweka dhamana ya kitu chako kikubwa. Kwa hiyo ndio elimu ambayo tunaitoa. Lakini hatuna maana kwamba viwanja vya bei rahisi ni vibaya. Navyo tunakukaution. Ni bora ununue kiwanja cha bei rahisi. Baada ya kukupa hii elimu, kiache kwanza. Utakijenga baadaye.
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 Sababu ukikimbilia kujenga utapata shida. Mimi zamani, mimi ni muhanga wa haya mambo. Wakati nimaliza chuo, mimi nilikuwa nakaa Tegeta. Lakini ile kwenda na kurudi kazini, nilikuwa nafanya kazi mjini. Kwenda na kurudi kazini, kwenda na kurudi kazini, tukaamua kupangisha ile nyumba, tukaamua kupanga Mikocheni. Baada ya kupiga hesabu, mimi na mke wangu tuligundua tuna save kilomita 1800 kwa mwezi. Sasa umbali wa kilomita 1800 unajua ni kutoka hapa kwenda Mbeya na kurudi.
Asante.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kila mwezi tulikuwa tuna uwezo wa kuchoa mafuta na gari kuchoka na muda wetu wote kwenda
Natoka hapa mpaka
Kwenda Mbeya.
Mbeya na kurudi.
Mbeya.
Na hiyo ni kilomita tulizozisave.
Kwenda na kurudi. Ndio.
Jamani, bado mambo mengine hapo.
Si ndio? Yeah.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi pamoja na haya yote, viwanja supermarket, utanunua kiwanja kilichofikisha vigezo vyote vya viwanja vinavyotakiwa kutumika Tanzania, ambapo kiwanja lazima kimepimwa, kinamilikiwa kisheria,
Sawa sawa.
Naam.
kiko kwenye mfumo wa serikali na utapata hati.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tofauti na maeneo mengine unanunua kiwanja kijapimwa, squatter, ukifuatilia hati unaambiwa subiri mpaka miaka 4 5.
Vululu vululu.
Tough time.
Haya yote ndio ukija kwetu ndio utakubali kwamba hapa nimeingia supermarket.
Sawa sawa.
Hebu kwanza sasa wale ambao wanataka kuja kuitembelea hii supermarket ya Viwanja Tanzania, tuwapatie mawasiliano ili sasa wenyewe kile ambacho umezungumza waje wajiridhishe, wapate elimu, kwa sababu mimi kitu ambacho nimependa kwamba mnampa elimu
Sawa sawa.
Elimu kwanza.
kwanza, alafu yeye mwenyewe aende akafanye maamuzi
Kwanza afu mwenyewe anajipimia.
Ndio.
kisha arejee tena.
Na haya mawasiliano yaambatane na mahali ofisi zilipo.
Naam.
Sawa. Cha kwanza kabisa nawakaribisha watu waje Viwanja Tanzania Supermarket. Kama nilivyosema, tuna viwanja vingi, zaidi ya viwanja karibu 2500 vipo pale.
Wow.
Bei zetu ni nzuri. Yaani mtu anataka kiwanja kuanzia milioni 2.5 atapata. Na ni kiwanja kimepimwa na atapata hati na ana fursa ya kulipia kwa awamu zaidi ya mwaka.
Good.
Wow.
Safi.
Analipa kwa awamu. Sasa kutupata sisi tunapatikana Posta. Wengi wanasema ni Posta, ni mjini.
Ndio.
Tuko jengo moja inaitwa jengo la Maarifa, mtaa wa Ohio, ni mkabala na jengo la shirika la ndege la Tanzania ATC.
House. Sawa.
ATC.
Hiyo hayo inasema oh hiyo ndo hiyo hiyo.
Oh, hiyo ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Sio kasema oh hayo mtaa mpya. Oh hiyo.
Ndio huo huo mtaa wao hiyo.
Wakifika pale atatukuta, lakini kwa wale ambao wako mbali wanaweza kupiga simu, ofisi iko wazi, watu wako ofisini, supermarket iko wazi.
Naam.
Namba zetu za simu ziko hapa, moja ni 0767
0767.
076771.
711.
Ngoja sisi tukusaidie kutaja hizi namba.
Ngoja sisi tukutajie. Tuna utaalamu wa kutaja nambari za
Ngoja sisi
Haya, sawa kabisa.
simu.
tuzitaje. Haya jamani, nambari za kuwasiliana na Viwanja Tanzania Supermarket ni 0767
Supermarket
0767
0767
71
71
71
11
11
11
20
20
20
au 0677
0677
0677
30
30
30
33
33
33 44
44 pamoja na 0744
44 0744
0744 44
44 45
44 45
45 09.
09.
09.
Ukitaka kutuma email wanapatikana kama
Tanzania
.co.tz.
.tz.
mauzo@viwanjatanzania.co.tz. Aha, tia maneno mengine hapo mkurugenzi, huku tukiwa tunaelekea kumalizia. Tumebakiwa na dakika 2.
Nawashukuru sana kwa kuwapa taarifa nzuri wananchi. Nafikiri itakuwa ni mlango mzuri mwafungulia Watanzania wengi kuweza kupata viwanja vizuri bila usumbufu na kwa uhakika.
Ndio.
Sio unanunua kiwanja afu unakosa usingizi.
Mwenzangu, pressure.
Sio unanunua kiwanja unakuja kugundua ulinunua kiwanja chenye matatizo. Sio unanunua kiwanja unakuja kugundua umetapeliwa. Ukija Viwanja Tanzania ukinunua kiwanja, umenunua kiwanja ni cha kwako, kiko salama, kimehakikiwa kila kitu, utafurahi mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa.
Bei zetu kama nilivyosema, nasisitiza bei, utapata kiwanja kuanzia milioni 2.5 na utalipia kwa muda mrefu kwa
Kwa awamu.
Zaidi ya mwaka.
awamu, si ndio? Mwito wangu na msisitizo kwangu ni kwamba Watanzania tusiishie tu kununua kiwanja cha kujenga nyumba yako ya kuishi. Tuna watoto sasa, tuna watoto kwa wazazi hii.
Ya, waza mbali.
Sisi kizazi chetu tumejikuta wahanga wa kuanza porini, kujenga nyumba porini.
Ndio.
Lakini wakati sisi tuna miaka 3 4, mzazi wetu angenunua kiwanja. Sasa hayo ndo maeneo unakuta sasa hivi yashaendelea, ndo Tegeta, ndo Boko, ndo
Mwenzangu Sinza hii hapa Mwenge.
Ndiyo, ni kweli eh?
Sinza, ndo Mbezi Beach, si ndio? Kwa hiyo ni wito kwa watu wazazi, wakija kwetu tutawapa ushauri kwamba watoto wako wanunulie viwanja sasa hivi. Ni bei rahisi sasa hizi. Nunua viwanja, baada mtoto wako anamaliza shule, anaoa, anaolewa, ukimpa kiwanja huduma zote zitakuwa zishakuwepo, barabara za lami, umeme, maji.
Sawa sawa. Safi sana, safi sana.
Kwa hiyo na yeye anakaa pale. Tushaona kwenye sherehe sherehe hizi, mzazi akisimama anampa mwanangu kiwanja, kiko Mbezi, kiko Kunduchi, kiko wapi, tunahisi ana hela sana, lakini alinunua enzi hizo,
Ndio. Miaka 20 iliyopita.
Mapema.
Iliyopita.
aliona mbali,
Ndiyo.
Yeah.
si ndio?
Da.
Ndio.
Na vijana na wasisitiza waangalie fursa za kwenye ardhi, wasifikirie kwamba kusipokuwa na barabara, kusipokuwa na umeme huko
Sawa sawa.
Basi huwezi kwenda kuishi.
hapafai. Panafaa, ila baada ya kupata ushauri.
Mkurugenzi, hilo nalo ni neno lingine. Hiyo mada nyingine. Au unatupa vijimada kwenye maongezi.
Kabisa.
Kwa hiyo
Nafikiri tutaje nambari za simu tena, eh?
Yes, sasa msikilizaji, tukukumbushe tena namba za Viwanja Tanzania Supermarket ili uwasiliane nao vizuri na utembelee ofisi zao. Wapo Posta, wapo kwenye jengo la Maarifa mkabala na ofisi za ATC.
Mtaa wa Ohio kama ambavyo mmezoea.
Mkurugenzi kataja kizungu Ohio.
Mtaa wa Ohio kama ambavyo
mmezoea Waswahili wa nani Mtogole.
Mwenzangu mtaa wa Ohio.
Ohio.
Sasa wapigie kupitia namba 0767
0767 71 11 20
71 11 20 au 0677
0677 30 33 44
30 33 44 pamoja na 0744
0744 44 45 09.
44 45 09. Unaweza pia kuwatumia barua pepe kupitia mauzo@viwanjatanzania.co.tz.
Yaani mkurugenzi Mike, tuendelee kuwa na wewe.
Muda lakini sasa ndo hautoshi.
Wallahi wa billahi, muda hautoshi. Thank you for coming. Yaani kama jina la kampuni Viwanja Tanzania Supermarket lilivyo na ladha.
Naam.
Haki ya nani? Mkurugenzi ladha ile ile. Karibu tena bwana.
Mkurugenzi, sisi tukushukuru sana na tukukaribishe tena kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio ili uendelee kuwafumbua macho wa Tanzania wawe na uelewa wa kutosha kwenye suala la ununuzi wa viwanja kama ambavyo leo umezungumza. Sababu pia kuna vitu umezungumza binafsi mimi mwenyewe pia nilikuwa sivielewi.
Shoga. Nimekuona umeona tu mimacho. Nikaona hii ishara hii. Shoga yangu hapa kama
Imeingia, imepenya. Asante sana mkurugenzi.
Mimi nawashukuru sana na naomba uwe mwanzo na tufungue zaidi fursa kwa Watanzania
Yani wewe
Wow.
waweze kuelimika na tutawasaidia wengi.
Yani
Tutawakomboa wengi.
Asante
mkurugenzi hapa Mama Mia ni nyumbani, yani
Asante sana.
Asante sana.
umefika, karibu sana.
Nashukuru.